Mshikane wote ambao mnaomba kiti ya urais. Na Senator Nyutu amewambia kitu mzuri sana. Hapo ndio mimi nataka nimalizie. Uzuri msiposhikana, shida ikitokea, kabla mimi ninyongwe, Rigathi atakuwa amenyongwa. Kabla mimi ninyongwe, wewe Fred utakuwa umenyongwa. Kabla mimi ninyongwe, lazima Muturi akuwa amenyongwa. So ni muungane ndio tusinyongwe sisi wote, kwa sababu nyinyi mtanyongwa ndio na sisi tufuatiwe kunyongwa. Sasa nataka niwaombe kwa heshima kubwa, mnikubalishe tukaribishe kiongozi wetu, party leader wetu wa chama cha DP, President
Ambaye ni jirani yangu kule nyumbani, kanisa kwa ujumla, viongozi wenzangu, waheshimiwa, waumini, God is good and all the time. Labda mimi siwezi jua yale mengi sana. Nimesikia ile mnarudisha mimi kwa sababu mimi ni mtu wa ACK, lakini nafuata kwa sababu kawaida ya makanisa kuomba nani? Mungu mmoja. Kabla sijanena sana, kwa sababu viongozi wametaja mambo hapa na pale, ningetaka kuwahakikishia nchi hii kwamba vile sisi mnatuona na tuko vyama tanzu nyingi, hasa tuko na chama, mimi nasimamia chama cha DP, sijui kama mnanifahamu eh? Azma yetu ni umoja na haki eh? Hiyo ndio tulitakiwa na hayati mzee tulipenda sana Mwai Kibaki, umoja na haki. Kunapo kati yetu chama cha Jubilee kinachoongozwa na Uhuru Kenyatta akisaidiwa na ndugu yangu pale Fred Matiang'i. Tuko na chama cha DCP kinachoongozwa na ndugu yangu Rigathi Gachagua. Tuko na chama cha Wiper kinachoongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Tuko na chama cha rafiki yetu, dada yetu Martha Wangari Karua, inaitwa PLP. Mle ndani tunapo vyama kama PDP kinachoongozwa na rafiki yangu Omingo Magara ambaye amekuwa mheshimiwa mbunge wa Mugirango ya Kusini, South Mugirango. Bali kuna kijana siku hizi anapiga kelele nyingi sana akihewa akipatiwa marupurupu na Kasongo. Na kuna vyama vingine mingi. Don't tell lies, eh? Don't kill, don't steal. Si yani mambo tunajua. Tunajua ni makosa kufanya hayo. Lakini we must be reminded. Watu wote hapa ni wa DCP, Lakini unajua mimi nilizunguka hii mlima, na ni vizuri niseme hapa leo, nilipokuwa nikizunguka hii mlima mwaka wa 2021, nilikuwa na wasihi, jameni, ni lazima tuwe na chombo chetu. Nyinyi wenyewe mkaniambia hapana, huyu mtu tunapenda, anaongea ukweli, unamuona kila siku ako kwa kanisa. Tena si mtu hata hatutaki kuandikiana kitu chochote na yeye. Nyinyi wenyewe ndio mliniambia, nilikuwa nawaambia jameni, hata kama mnampenda namna gani, mpigieni kura mkiwa kwa chombo chenu. Mutiamoe wega. Gĩtũ tiugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩriraga gĩtagĩka atĩa? Koguo ithuĩ nĩtwĩrirĩte. Gĩtiguo? Kabisa kabisa. Tumekubali kwamba yeye lazima awe one term. Lakini ametuambia mambo kadhaa hapa. Na Ruto ametuambia mambo mingi. Moja ya yale ambayo ametuambia ni kwamba kuna kitu inaitwa SHA. William Ruto kila akizungumza mambo ya SHA, hata ile mwingine msaidizi wake yule Soprano, wanasema tumeandikisha watu 29 million. Unajua mimi nilipokuwa speaker, kama mtu angekuwa namna hiyo, nilikuwa natupa nje. Lakini wacha niseme hivi, muhimu sana ni tuulize hapa leo, ni kuandikisha watu ama ni kuhudumia watu? Kwa sababu tumeona juzi hata walimu leo mkisoma kwa gazeti, viongozi wao waliitwa pale Ikulu, wakaenda wakaambiwa, oh, nini mwingieni kwa SHA. Mwalimu juzi amegongwa na gari pale, anapelekwa kwa hospitali, anakataa kutibiwa, anaambiwa iko ndani ya SHA. Viongozi wao wale wenye walienda pale 10,000 na wakapewa kila mmoja 10,000. Sasa ndio wanaanza kusema tulikuwa tumesema miezi mitatu we are going to review. But we told you this thing is a scam. Kama Auditor General tayari alikuwa amesema 44.8 billion shillings hazijulikani pale, no, 11 billion shillings hazijulikani ziko wapi? Mbona hamuoni? Is it we are told to be forewarned is to be informed. Eh? So to tell us that you have registered to a to the people of Kenya. Jambo la pili, hii mambo ya kusema kila siku tunasema wazazi, jamii wanalia. Pembe nyingi sana za nchi, wazazi na jamii wanalia, wanasema watoto kwa Ruto alituambia anatafutia watoto wetu kazi inaitwa majuu. We are seeing Kenyans being killed in the fight between Russia and Ukraine. William Ruto, you have not commented on this. Musalia Mudavadi, Minister for Foreign Affairs, you have not commented on this. Soipan Tuya, Waziri wa Defense, kwa sababu hiyo ni mambo ya vita, you have not commented. Ile kamutu tunaita Kabaluku, kanaitwa Alfred Mutua, Waziri wa Labor, you have not commented on this. Why are you selling Kenyans? Kwani Ruto nani alikupea oda ya damu ya Wakenya? Watoto wanauawa pale katika vita, na unasema ati unatupatia watoto kazi majuu. Wakifika hapa Doha, wakifika Dubai, wanashikwa, wanawekwa, wanapelekwa kwa pahali ya vita kule Russia, wakapigana na Ukraine. Sasa tunasoma kila siku watu wetu wa Kenya wanauawa kule, and we are not seeing any comment from the president. Badala yake ni kushinda akimangamanga nchi kila kijiji ati iko pesa anapeana ati ya nyota. Kitu unaweza weka kwa M-Pesa na upatie vijana. William Ruto, I want to caution you.
Kenya is a signatory to several international conventions. Among them, the resolution passed on 20th of December 2016 by the United Nations Security Council against human trafficking in conflict-prone areas or even post-conflict areas. So, why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale, wanapewa uniform. Na wewe hapa rais, huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. President William Ruto, chunga, ICC inakuangalia. ICC inakuangalia. You cannot continue donating Kenyans as if we are commodities. Mimi kwa sababu yale mengine mengi nafikiri tuyazungumza kule, nikuwa haya tu kidogo, nataka Rais Ruto ajue sisi wa Kenya we are not happy. Na Rais Ruto, stop cheating us. Unasema watoto waende shule bila school fees, hata bila uniform. Katika zile shule wanahitaji pahali ya kulala. Tumeona jana kwa runinga, mtoto kama unamwambia aenda, mzazi amesema hana pesa, unamwambia enda, ataenda kulala, kwani ataenda kulala kwa floor? Mtoto huyu atakula nini katika hiyo shule? Our education official unions na wazazi, it's something called Parents Association. We need to begin preparing very soon. When we call on you to march into all education offices, you must be ready, because Kasongo is killing the future of this country. Anatudanganya na PS anaweka pale, anasema ati kila watoto wote 100% wameenda katika grade 10. Urongo mtupu. Kwani hii serikali ya aina gani kweli? Jameni, ndio mimi naungana na Wakenya wenzangu tukisema huyu mtu lazima akuwe one ati one tondu twĩ kanitha-inĩ rĩ, reke ndige kwaria mũno, ngwĩciria tũu nĩ tũiganu twa Ruto nĩgetha nĩ njũĩ rĩu nĩeroreire, nĩ aramenya na nĩoĩ twatũraga nake. Ithuĩ tũtiratũraga nake na Mheshimiwa Rigathi, ye ndatũingatire no hĩndĩ twamenya maũndũ make maingĩ mũno, koguo nĩoĩ marĩa tũraria ithuĩ, marĩa twaragia ũhoro wa ma. Kĩra andũ atĩ mũndũ ũyũ e maheni nĩ wa maheni. Kabla niketi, in a very, very quickly, let me introduce two of my officials wa chama ambao nimekuja nao. My deputy party leader wa chama cha Democratic Party, Madam Jane Mbuthia, na Bwana James Mwangi Macharia, National. Asanteni sana. Mimi nataka kusema panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu mtaniona tu huku vitongojini. Sitamwajiri Senator Methu. Alikuwa ananiambia, alikuwa anatafuta kazi kwa ujaja ati nimtafutie kazi, nimpe kazi. Mi najua huyu hawezi kubali atoke kwa Riggy G. Huyu si ananidanganya mchana, lakini kwa sababu ni rafiki yangu na anajua Riggy G ni ndugu yangu, anajua tunatembea sambamba. Itinagirake. Thank you very much. God bless you. Thank you.
Justin Bidan Muturi, kwa maneno yako mzuri. Kumbe hata wewe unajua mimi hapa kwa Rigathi Gachagua ni ngumu sana kutoka, lakini ni kazi tu. Hata ukimuomba ile kazi mimi namfanyia, naweza kufanyia. Hata Dr. Fred Matiangi ile kazi mimi nafanyia Rigathi Gachagua, ukiongea tu na yeye hapo na ako na yeye hapo, umwambie sasa nipatie hii mtu uone naye kazi. Mimi nitaingia kazi, mimi ni mtu ya kufuata ya orders kila siku.
So kwa wakati huu nataka kwa heshima kubwa, wakati nakualika Dr. Fred Matiangi, on my own behalf and on behalf of Rigathi Gachagua, on behalf of our community, the people from this region, we want to tell you that we are extremely grateful to you and all the friends from outside this community. It was the plan of Mr. William Ruto to isolate us from the other part, from the other members of Kenya. Lakini wewe na viongozi wengine mmekubali kuwa marafiki zetu. Wapi makofi ya party leader wa chama cha Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Dr. Fred Matiangi. Karibu sana Your Excellency, karibu sana.
Ndugu yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, my elder brother and friend, Mr. Speaker, the Honorable Justin Muturi, and all the leaders who are here, my sister Sicily Kariuki, with whom I served in President Kenyatta's cabinet, na marafiki zote wako hapa siku ya leo. Senator Methu, thank you so much for the invite. Na niseme tu ukweli, leo nimekuja hapa, like many people in this country, unajua mimi nasema tu mambo vile iko, mengine ninajifunza, nikifanya makosa mtanisamee. I really admire this man. Huyu ni mtu mzuri sana, huyu senator wenu. Na very hard working person, very straightforward, na hivi karibuni tunafanya kazi karibu vizuri. Sina nia mimi ya kumtoa kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka tuwe pamoja. Tufanye kazi tukiwa pamoja. Nimekuja hapa nikiwa na marafiki zangu na viongozi wengine. Mheshimiwa Omingo Magara alitajwa pale, huyu ni kiongozi wa PDP, tumeandamana na yeye. Niko na National Chairman wa Jubilee, Mheshimiwa Vincent Kemosi, ndio yule ako huku. Niko na kijana mwingine hapa, Deputy Secretary General wa Jubilee, Bwana Zack Kinuthia, yule huko pande ile, na pia yule msichana wetu, our youth leader Angel Mbuthia alitajwa pale, kiongozi wa vijana katika chama cha Jubilee. Wengi wa watu ambao wamesimama hapa viongozi waliingia kwa siasa kupitia kwa chama cha Jubilee. Ndio sasa naona vizuri Mheshimiwa Rigathi, kwa sababu sisi katika United Opposition tuko katika boma moja, nyumba ya mama kubwa, nyumba ya mama mwingine na nyumba nyingine. Sasa tukiwa vile tulivyo kwa hizi nyumba zote tunakulanga pamoja, sababu ni boma moja. Kwa hivyo hata Mheshimiwa wetu akiingia hapo kwa nyumba yako nakula hii kwa nyumba nyingine, sisi tuko timu moja. Fika wakati ule tutakubaliana vile tutaenda mbele tukiwa pamoja. Jambo la pili, na viongozi wengine kutoka hapa, hata huyu Wanjiku Muhia huyu nimeona kwa muda mrefu sana, wakati nilikuwa waziri kwa serikali, huyu mama roho safi tulikuwa tunafanya kazi na yeye sana sana wakati huo. Na pia ni mtu mimi namuenzi na ninamheshimu sana. Na hawa wazee wengine nimeanza kujifunza mambo muhimu sana kutoka kwa kina Senator Nyutu, vile wanafanya kazi na bidii na kusukuma maneno mbele, na hii mpango tuko nayo tukiwa katika timu moja. Mimi naona tuko timu kali sana na tunaendelea mbele. Wengine kama Kabando wa Kabando walikuwa student leaders wakati nilikuwa pande hiyo zamani. Kwa hivyo tuko na historia na viongozi wengi ambao wamekuja hapa. Nitasema maneno mawili matatu na nitakuwa mfupi sana. Kwanza, Father, nakushukuru. Umetuhubiria mzuri sana, kwa sababu tukiwa vile tulivyo hapa tulikuja pia kupata chakula cha roho, na umetuambia vizuri sana tuwe chumvi ya dunia, sisi tuwe kielelezo na yale ambayo tunayafanya yawe mambo ya maana. Ndugu zangu, niwaambie hivi, mjadala tulio nao sasa katika jamhuri yetu ya Kenya kuhusu uongozi ni kwa sababu wale wengine viongozi ndugu zetu wale ambao wako kwa serikali hawajakuwa chumvi, wamekuwa shida. Sasa kwa sababu yao na mambo yao, kuna kilio kila mahali katika nchi ya Kenya. Ndipo mimi nataka kuwaomba tafadhali, and I want our national leaders to understand this. Tumeanza sasa conversation on the national elections, and this is about our country.
Mtu asione kwamba eti tunaongea kwa sababu ya chuki ama mambo mengine. Mambo mengine yako wazi na tutazungumza wazi wazi hadharani, kila mtu akiona haya maneno. Kwa sababu wewe jiulize, kwa nini tunasema tubadilishe serikali? Na ndio nataka wale viongozi wa serikali waache kuwadanganya wananchi. Kila wakati wanasema eti Mheshimiwa Rigathi Gachagua, eti Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, eti hao watu wa upinzani hawana akili, hawana mpango, hawana plan. Tuna mpango. Mpango wa kwanza ni kuwatoa uongozi. Alafu ya, tuko na mpango. Na tukiwatoa uongozi kwa hiyo plan tuko nayo, tubadilishe nchi yetu, tutoe uongozi bora kwa nchi yetu. Sababu shida ile tuko nayo saa hii, watoto wako nyumbani. Viongozi wa serikali wanatudanganya, wanadanganya wananchi. Eti watoto wameingia shule 100%. Na mliona hata kwa Citizen Nipashe jana vile watoto wanalia, watu hawajaenda shule, wazazi wanahangaika. Na mimi mnajua mimi nilikuwa katika wizara ya elimu na nilizurura hapa, hata shule zenu zile ziko hapa pandeni, nilikuwa hapa kila wakati, Njabini Boys hapa nini, kuhakikisha kwamba watu wasicheze na watoto wetu na wasicheze na kazi, tulinde, tuhakikishe kwamba kila kitu iko sawa. Sasa huu mchezo tulikuwa tunapigana nao wakati huo ndio umerudi sasa saa hii, wakati viongozi wa serikali hawana haja na kutumikia wananchi. Sisi tunataka serikali. Mtu akituuliza kwa nini tunataka mabadiliko, tunataka mabadiliko kwa sababu tuna mpango wa kuleta uongozi bora kwa nchi yetu. Turekebishe elimu, turudishe free primary education, turudishe free day secondary education, wazazi na watoto wasihangaike. Turudishe NHIF, tutengeneze mambo yetu ya afya, ili hii shida tuko nayo ya afya tuisuluhishe. Ningependa kuzungumzia mambo haya mawili. Kwanza, haya mambo ya kuajiriwa kwa walimu. Hawa viongozi wako hapo wa kisiasa wanaelewa. Sasa imekuwa mambo ya aibu eti walimu wanaandikwa kutoka kwa ofisi ya rais. Ti ukiwa rafiki wa hiyo ofisi unaenda pale unapewa barua unaenda kualika walimu. Sasa kama Wanjiku Muhia yeye hawezi kuenda kualika walimu, hawezi kuandika walimu. SDA anaonekana kama ni adui ama mkunji. Kwa sababu kama mtu mmoja ndiye anaandika walimu, mtu mmoja, mabarua zinapelekwa kwa ofisi moja ili waandike walimu namna hiyo. I mean, Wakenya mnataka nchi yetu iendeshwe namna hiyo? Hapana. Mtoto kutoka hapa Njabini ako na haki ku apply aende aandikwe kuwa mwalimu. Na mambo haya ya ufisadi kwa serikali ambayo inajulikana, tunaelewa. Tunataka viongozi wetu wa kitaifa wajue hivi. Haya sio maneno tunafanya kwa sababu ya sarakasi. We are not engaged in public entertainment. Tunaelewa serikali and we understand what is happening. Walimu, teacher unions leo, vile mmesikia hapa Mheshimiwa Muturi amesema, wamesema wanataka ku withdraw 400,000 teachers kutoka kwa hiyo maneno ya SHA. Ukiangalia budget line, insurance cover ya walimu ni 17 billion. Na vile ilifanywa, wale ambao walipewa hiyo kandarasi kufanya ni makampuni ya wakubwa wawili kwa serikali hii wa kitaifa. Sasa walimu hawana insurance, hawana cover, wanahangaika, hawasaidiki. Tulitoka kwa serikali na wakati mmoja tutazungumzia haya maneno. We will be very honest and we will tell the country these things. When we left government in late 2022, insurance cover ya polisi 5.3 billion. Tulikuwa tumepanga maneno mzuri. In 2 weeks or 3 weeks, the tender they had been given to some insurance company. Mwende muangalie ni ya nani wakubwa. Sasa polisi wetu wanahangaika kule nje, eti outcover ya polisi ni 3500. Nani atatibiwa na 3500 outpatient? Sasa polisi wanalia huko, walimu wanalia huko. Huo ndio uongozi. Alafu sasa wanasema sisi hawa wa upinzani sisi hatuna akili. Wale wako na akili ndio hiyo akili kubwa. Akili ile ni ya kupora pesa ya wananchi. Watu wako na akili nyingi wanaandika walimu kutoka ofisi moja. Hiyo ndio akili. Wananchi wa kawaida hawa hawana nafasi sawa na wale wengine ya kupata hiyo kazi. Kwa sababu ya akili nyingi unachukua pesa hiyo ya insurance ya walimu mnapea makampuni zenu. Walimu wote 400,000 wanahangaika kwa sababu hao walimu na sisi hatuna akili. Nyinyi ndio mko na akili. Jamani wananchi, hiyo ndio akili kweli? Hapana. Sasa hao waungwana tunataka kuwaomba hivi.
Tutakuwa na nafasi ya kuongea mambo mengine mengi, lakini wananchi nawaomba, sisi zote Kenya tunateseka. Shida mlio nayo hapa Nyandarua ndio shida mtu wa Nyamira anasumbuka nayo, ndio shida mtu wa Siaya anafikiria, ndio shida ya mtu wa Embu. Tafadhali tuungane. Hata mkiwa hapa Mlima Kenya, ni vizuri vile mnaongea. Huu ni wakati wa kuungana kama Wakenya. Tufikirie maneno ya Wakenya. Sisi, mimi vile Mheshimiwa Muturi amesema, mimi nataka kusema hivi, tuko tayari kutembea pamoja. Tuko tayari kushirikiana na hawa viongozi. Kwa sababu hakuna namna ingine, hakuna njia ingine tunaweza kusonga mbele kama taifa ama kama nchi, kama hatuungani sisi wote pamoja. Kwa sababu sasa mmeona labda Kenya hii sampuli ya watu ni wawili, Mheshimiwa Gachagua, wale wako na akili na wale hatuna akili. Wale wako na akili wanachukua vitu ya watu. Hapa Naivasha ukiona kuna watu pesa ambao walikuwa na shamba pale Ndabibu wanasumbuka, wale wako na akili wanachukua hiyo shamba. Kwa sababu pesa wale hawana akili na sisi hatuna akili. Wale wako na akili wakiona shamba kama hiyo wanaichukua. Wakienda huko kwingine, huko Narok na kule kwingine, wale wako na akili wakiona shamba kama hiyo hata kama ni ya serikali wanaichukua. Kwa hatuna akili, wale hatuna akili tunabaki tukihangaika namna hiyo. Tafadhali ninawaomba ndugu na dada, tuungane pamoja. Nimalizie hii ya mwisho. Uchaguzi umeanza na tutaanza mambo ya kampeni hapa. Tafadhali vijana, register to vote, chukueni kadi ya kura. Lakini wananchi ninawaomba, tumekuwa katika safari hii before. Watu wanapita hapa, kila mtu anaongea maneno tamu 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 hivi kama sukari, wengine wakibeba mabibilia, wengine wakiimbaimba hapa. Nyimbo ni sawa, lakini mufikirie hali ya nchi hii siku za usoni, tutakuwa namna gani? Sababu mimi najiuliza kila wakati, hawa wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3 na nusu ama miaka 4, ukiwaongeza miaka ingine 5, kweli kutakuwa na nchi inaitwa Kenya? Tutamalizika sisi wote. Na hata wakiuliza kila wakati eti wanataka waongezewe muda. Unajua ukipewa kazi unaomba uongezewe muda kufanya kitu fulani. Wao tunawaongezea muda kufanya nini? Yaani tunawaongezea muda watoto wetu waendelee kukaa nje ya shule. Tuwaongezee muda tuendelee kuteseka na SHA. Tuwaongezee muda waendelee kuchukua yale mashamba. Wale hatuna akili hatuwezi chukua, wale ambao wanachukua wale wako na akili. Tafadhali hiyo maneno ya kuambiwa tuongezee, waulize tuwaongezee muda kwa nini? Where do you want more time? Ufanye nini? Sababu sasa hakuna kitu unafanya saa hii, tukuongezee muda ufanye nini? Ili tuendelee kuteseka, tuendelee kusumbuka. Wananchi tukae pamoja. Sisi ni wamoja. Hapa Nyandarua kwanza, vile Mheshimiwa Justin amesema, hata mimi niko na marafiki wengi hapa, viongozi wengine huko wa Jubilee, sisi zote ni boma moja. Hata kuna kanisa hapa ya Seventh Day Adventist, nitakuja hapa hivi karibuni. Mheshimiwa Methu, siku hiyo twende na wewe SDA, nikupeleke SDA pia. Au umenileta leo kwa kanisa yako. Tutembeleane, tuwe pamoja, tuzidi kutengeneza urafiki, tujengane, tuhakikishe kwamba nchi yetu inakaa pamoja na tunafaulu tukiwa pamoja. Mungu na awabariki na asante kwa mapenzi yenu. Hakika nyinyi viongozi wenu hapa, wale ambao tumejuana na tumefanya kazi nao, niseme tu kweli ni watu wa mapenzi, ni watu ambao wako na heshima, na mimi nina furaha na namshukuru Mungu kujiunga na nyinyi na kuwa na nyinyi hivi vile tulivyo leo. Mheshimiwa Gachagua, tutaendelea kutembea pamoja. Ndugu yangu Justin Muturi, tutaendelea kutembea pamoja. My sisters hawa mko hapa, Mheshimiwa Sicily Kariuki, Mheshimiwa mjumbe wa hapa, tutatembea pamoja ili tukae pamoja, tuhakikishe kwamba nchi yetu tunaifikisha mbele hapo mahali tunaenda. Mungu na awabariki. Asante sana, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaonana tena hivi karibuni hapa tukitembeleana. Asante sana.
Asante sana Dr. Fred Matiangi. Rĩtiga ikinya ihinda. Rĩtiga ikinya ihinda. Rĩtiga ikinya ihinda. Nĩ mwĩharĩirie. Atumia mwĩkuo. Atumia mwĩkuo. Cia kahĩĩ nĩ cigana? Rwa mbere. Rwa kerĩ.
Rwa gatatu, rwa kana, rwa gatano kurikia. Tunakaribisha kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Thank you. Andũ a Njabini mũrĩega? Mũrĩega, tũmũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciara nĩ Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona twathĩnio nĩ gathongo mũkeyũmia, ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Reverend Father Dennis na Wakristo, tumeshukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa Njabini Parish, na tumefurahi sana Reverend Father kwa chakula za roho. Umetuambia mambo mazuri sana na tumeshukuru sana. Na mimi nataka nitoe shukurani kwa parishioners hao wa Njabini. Ndamuinamĩria nĩ ũrĩa mwakĩire father wanyu nyũmba njega. Eh? Ndakora father aikaraga ta minister, akomaga kũrĩa igũrũ. Tũtikiuma kuo kũnyua cai na matumbĩ, tũgwĩkagaraga kũu itĩ-inĩ kwa father. Mabatha maitũ makĩrwo manyũmba me na nĩ mwĩkĩte wega mũno andũ a Njabini, because our fathers must also be comfortable nigetha mahote kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ tiguo? Niĩ rĩrĩa ndarĩ mũjumbe ndebangĩte wega mũno Mathĩra, ndateithĩtie mabatha gwaka manyũmba mega nigetha rĩrĩa ndĩ itũra ngarĩaga kwa batha, tondũ kwa batha tũirio nĩ twega. Mabatha onao nĩ moĩ kwĩbanga. Nĩ ndakena nĩ kuona cukuru ũyũ, kuona parish ĩno ũrĩa mwakĩte, mũkaruta wĩra mwega wa Ngai. Parish ĩna riri mũthaka mũno na mwega mũno, na nĩ ndacokia ngatho na nĩ njũĩ nĩ thithino yanyu, kana tiguo? Mwĩhũrĩre irũhĩ. Ona ithuĩ no twakena atĩ nĩ twaruta kanyamũ kanini nĩgetha wĩra ũyũ andũ magĩtĩra, ona ithuĩ tũkagwetagwo. Kambura ĩyo yekĩrwo rĩngĩ ũkagũithio na niĩ ndigagĩkena. Ithuĩ mũtigakiuga mũndũ wa Gachagua arĩ gũkũ na akĩruta kanyamũ nĩgetha bara yakwo. Akristiano nĩ twakena mũno nĩ riri ũrĩa wĩ gũkũ parish ĩno. I am very impressed. Nĩ thiĩte parish nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, no kwaria ũhoro wa ma ndiĩgĩte kuona parish ĩna riri ta ĩno ya Njabini. Father, niĩ nĩ wahutia mũno, niĩ ona ndona to kuonaga ngoro yakwa ũrĩa ĩciragia. Ũkĩhunjia wetia rwĩmbo wauga kũinwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe maikare manyitane. Niĩ hau nĩho ndĩ, na niĩ nĩguo hunjagia kuma rũcinĩ nginya kĩ ona Methoru atuĩkĩte mũrutwo wakwa. Ũrũmwe na wendani wa nyũmba kĩ, tondũ gũtirĩ andũ matarĩ nyũmba yao, na nyũmba ĩno itũ tũngĩendana ma tũtikona thĩna. Thĩna ũrĩa wothe tuonete tuonetio nĩ Ruto nĩ ũndũ wa kũgayania nyũmba itũ na akoya ciana citũ agacihe mbeca igatuĩka njaguti ciake inyarirage nyũmba yao. Niĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo andũ a Njabini, andũ a Kĩnangobu, mwĩtĩkĩre ma tũtikagayũkanio nĩ mũndũ. Hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ na wendani. Mũndũ nĩende mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina. Ndũkanoe kahiũ ũthece mũrũ wa nyũkwa mũgongo. Ndũkanaiguĩre mwarĩ wa nyũkwa ũiru tondũ nĩ ahikio nĩ gĩtonga, no ũkorwo gĩtonga kĩu nĩkĩo gĩrathomithia ciana ciaku. Andũ aitũ twendane. Nĩ mũkwendana? Nĩ mũkwendana? Gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte nĩkĩo ndĩrenda tuonanie wendo na wendani na ũnyitanĩri wa nyũmba itũ. Ũrũmwe wa nyũmba itũ tuonie andũ a Kenya nĩ twendaine, tondũ mũndũ ũyũ arageria gũtũgayũkania atũnine. Na batha nĩ wauga wega, Mamwetikira tugayanio ni mundu uyu ni atwathira. Angikorwo aninite biacara citu, agathukia githomo, agathukia biacara, riu aratuhura nginya mbara ya mwiri kanitha-ini, na ni arenda kura. Ĩ angĩcoka atarenda kura, tũngĩka atĩa? Eh? Atĩ aratuhura nginya mbara ya mwĩrĩ, aratũmanĩte kanitha kũrĩa Thaya, atimia na ciana na atongoria a rũrĩrĩ mahũrwo moragwo. Atĩ mũgacoka gũkũ kwanyu atĩ mwĩragwo tũikare na mũndũ ũroraga andũ atĩ nĩgetha muone bara bara ĩyo andũ moragwo ĩgathiĩrwo nũ? Eh? Ona kana kau nĩ kaigua ndĩraria ndeto njega. Eh? Katiguo ũka. Nĩguo andũ aitũ. Oi, thengio nĩ twana tũtũ twa rũrĩrĩ. Ndĩtuonaga ngaigua ta ngũrĩra nĩ wendo. Tondũ rũrĩrĩ rwitũ rũtikũhu. Katiguo. Eha nyina wa kana gaka. We mũndũ wakwa hau mwana ndanyitagwo na njara yake. Kana gaka kagũrĩrwo iria na kagũrĩrwo iratũ. Gatiguo. Nĩ ũrenda kuga ũndũ? Sema kitu. Sema kitu. Sema kitu. Ona mtu yangu hapo. Ile tuga ndikagũrĩre nguo na iratũ. Ĩni. Njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ. Ke njuge atĩrĩrĩ. Ke ndĩmwarĩrie ũmũthĩ ndĩ gũkũ Njabini. Ndokire haha Mũtũnyora. Ngiuga ndarora nĩ ndĩrona nduma. Nĩ mwanjiguire? Ruto akĩnjugĩrĩria akiuga acindwe. Nĩ ndonete abangĩte kũnina nyũmba itũ. Andũ aitũ othe borithi ma OCPD ma OCS nĩ mabutirwo. KRA nĩ mabutirwo. Andũ aitũ arĩa marutĩte wĩra gwa thirikari akiuga matikarĩhwo indo ciao nĩ ngengere irahũrĩrwo. Rĩu agĩcoka akĩũraga ciana citũ cia Gen Z. Rĩu aroka makanitha-inĩ ma Mũgĩkũyũ, kanitha wa PCA, wa ED, wa ACK, kuga andũ aitũ mahũrwo. Rĩu niĩ rĩrĩa anyingatire, rĩrĩa ndamũgiririe anine nyũmba itũ, akĩona no anyingatire, agĩcaria mbunge wanyu arĩ ho, makĩheo mbeca maingate Rigathi wa Gachagua nĩguo anine rũrĩrĩ. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ inyuĩ mwamũtũmĩte? Nĩ inyuĩ mwamũtũmĩte? Mũjumbe wanyu aheirwo milioni 10, mena maitũ wa kaunti mũndũ milioni 10. Nĩo mabatie mbeca gũkĩra wa Mũhĩa? Nĩ mabatie mbeca gũkĩra Methu? Mwanake ũyũ ũgwĩtwo Methu, Ngai amũrathime na anyitĩrĩrwo na mahoya. Na mwanake ũyũ nĩ wa bata na nĩ wa goro. Na rĩrĩa ndarĩ rũraya nĩwe ndatigĩire rũrĩrĩ, anyitĩrĩre nyũmba itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto. Mũtumia ũyũ ngatha itũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa aheirwo ciringi milioni 10 nĩ Ruto aingate Rigathi wa Gachagua akiuga ndakwenda. Methu arega milioni 10 akĩongererwo akĩheo 20 akiuga ndakwenda, ndakwendia rũrĩrĩ. Methu Ngai mwena wa Mũhĩa nĩ akamũrĩha, na nyũmba ĩno itũ ĩgũtũra ĩmwendete na ĩmũhe ũthamaki. Kana nĩkuo Methu akindĩrwo kana ndagakindĩrwo? Eh? Nĩ agũkindĩrwo biũ ĩ wa Mũhĩa. Na njokerie ma MCA ma Nyandarua ngatho. Harĩ mwe MCA 25 erĩ tu nĩo mendetie rũrĩrĩ, ma MCA 23 marũgamĩte na rũrĩrĩ. Na tuona MCA ũrũgamĩte na rũrĩrĩ ũrenda kwambarario aume primary athiĩ secondary, nĩ mũkũmũhaicia ngathĩ? Nĩ mũgwĩka ũguo? Ndĩrenda kũmũria atĩrĩ andũ a Kĩnangobu, tondũ ma mũngĩgoka mũhenio mũherwo mbeca cia Ruto, mũcokie mũmbunge ũcio wendirie rũrĩrĩ. Mathĩna maya twĩ namo ta rũrĩrĩ, mũndũ ũmwe ũtũmĩte tũgĩe na mathĩna macio aumĩte gũkũ Kĩnangobu, mũngĩkaheo 200 ma nĩ mũkamũcokia? Nĩ andũ aigana marauga nĩ akainũka? Eh? Nĩ akainũka rũcinĩ na maitũ wa kaunti nĩ akunyanĩria kĩ arũrĩrĩ. Niĩ ndĩrenda mũndeithie, ndĩrenda kũmũhoya mwanake ũyũ wĩtagwo Methu, thiĩ nake ndĩmũkũrie atuĩke mũthamaki. Nĩ mũkũhe rũtha? Nĩ mũkũnengera mwanake ũyũ?
Mwamona rĩrĩa ndĩ nake mũtikamũrie athire kũ. E wĩra wa rũrĩrĩ na wa bũrũri. Na nĩ mwanake ndĩrarera. Ndĩmũrere kana ndikamũrere? Tondũ mathĩna marĩa tuonete nĩ tondũ nĩ twaregire kũrera atongoria. Uhuru wa Kenyatta agĩũka kũinũka tũtiarĩ na mũndũ wa kũnengera ũthamaki. Ruto agĩũka agĩtũhenia. Korwo nĩ twarĩ na atongoria twaharĩirie tũtingĩrĩ na thĩna ũcio. Na koguo niĩ mũnjĩtĩkĩrie mũhe rũtha ndere ciana cia rũrĩrĩ anake na airĩtu nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩ mwahe rũtha? Ngũria anake na airĩtu. Nawe Wanjikũ wa Mũhĩa wona ndathiĩ na mĩthũ, nawe nĩwe ndatiga gũkũ Nyandarua kaunti ĩno yothe, ũnyitĩrĩre, ũhakikishe Kasongo ndagoke kũhenia andũ aitũ. Kana tiguo? Nĩguo andũ aitũ. Dr. Fred Matiangi, sisi hatuna shida. Hata na Jubilee, hata chama gani, hatuna shida yoyote. Lakini shida tuko nayo kama jamii, tulidanganywa na Ruto tukaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tufanye nini? Tukapata shida mingi sana. Ndio wazee wa mama mabishopu wakakuja wa Munyoro wakaniambia tengeneza gari yetu, ndio tukienda harusi na mtu mwingine siku ingine tukuwe na gari ye katiguo twarikanĩire. Kwa hivyo ndio sisi tuko na gari na tutafanya harusi na mtu yeyote ambaye tutaelewana. Wewe tukielewana, Kalonzo tukielewana, kila mtu tukielewana, lakini hiyo harusi tutakuja na gari ye katiguo twarikanĩire. Tuonire thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yake yuraga ĩkĩaga, gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ ũhiki na ngari yake, kwa sababu tunasema ukiumwa na nyoka nyeusi, hata ukiona nyungu nyeusi unafanya nini? Unatoroka. So we are willing to work with everybody, lakini lazima sisi kama jamii tujipange vizuri, tusikuje kupata hasara huko mbele vile Ruto ametufanya. Tumeogopa sana. We must be careful as a region. We cannot just go into anything without being well prepared, kwa sababu tumeona gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ tagĩka atĩa, gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Hapo ndio hatuwezi rudia hiyo makosa. We must be very organized as a people as we negotiate and form government with our friends and cousins. We must be very, very careful on how to make sure this community will never be shortchanged by anybody in the history and the future of this country. And we have known where we erred. Pahali tulifanya makosa ni kwenda kwa William Ruto na chama yake ya UDA. Hapo ndio alituchengea 9-0. We will never repeat that mistake. Katigu andũ aitũ, nĩtũgacokera mahĩtia macio? Eh? Ya mwisho ndio tuende kwa mkutano. Mimi niseme mambo ya pombe haramu nilikuwa nimemaliza hapa Kinangop. Ni makatima. Imerudi haijarudi? Pombe imerudi kuua watoto wetu. Na ndio jana nilikuwa Udhoni Gatundu nikaomba jamii yetu ndio tuweze kujua kupanga hii jamii isikwishe. Mkubali mtuongeze watoto. Ndiroria ciana cia rũrĩrĩ, nĩmũkũhe ciana? Eh? Mimi naomba watoto kwa sababu hii jamii itaisha. Rĩu nĩ tũkũmenya tũgwĩka nĩ agũtũteithia. Tondũ rĩu rĩ, rĩu nyũmba ĩno nĩ gũthira ĩreka atĩa? Rĩu rĩ, ciana citũ itũraga mĩtaro. Rĩu nyũmba ĩno twarega kũgĩa ciana rĩ, tũgũthiĩ nakũ? Ciana, ciana, ciana nĩ kĩrathimo. Na mimi nimwambie nyinyi msiogope kupata watoto. Mkitupatia kazi, mimi nikuwe rais wa Kenya, kitu ya kwanza ni kurudisha Linda Mama, ndio wakina mama waende kusaidika bila malipo. Kazi ya pili mimi nitafanya ni kurudisha masomo ya bure tulipewa na Mwai Kibaki, free primary education. Kazi ya tatu ni free secondary education. Nikifanya hivyo mtanipatia watoto? Mtanipatia watoto? Mimi naomba watoto 6 kwa kila boma. Nĩmũgwĩtĩkĩra? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Tafadhali mimi naomba watoto 6 kwa kila familia. Tusiishe. Na Father, mimi I want to agree na the teachings of the Catholic Church. Sisi tulikuwa tunapinga nyinyi, lakini tulikuwa hatuerevuki.
Mlisema mambo ya family planning hamtaki katika kanisa ya Catholic. Sisi hatukusikiza nyinyi, sasa tukapotea. Sasa ona jamii yetu inaendelea kuisha. Pombe imetumaliza. Na Ruto amerudisha pombe hapa, ndio watoto wa boma hii wakwisha. Na ni amenyaga biũ biũ ndani na njohi nyũmba itũ nĩ gũtherema. Agĩcokia njohi gũkũ nĩgetha nyũmba itũ ĩke atĩa? Ngĩrĩkia niĩ njuge atĩrĩrĩ, pale Russia huyu Ruto alikuja akatudanganya wakiwa na yule Kavaloko, yule mtu ya pale Machakos, ati watapeleka watoto kupata kazi ng'ambo. Akadanganya watoto 200,000 akawapeleka Russia. Na nimekuja kujua ni kwa sababu gani Russia walitupatia fertilizer ya bure. Ruto ameuza watoto wetu 200,000, wamepelekwa na hawajakuwa trained kama askari, wamepelekwa kwa vita, wanauawa huko kama kuku, wanakufa na baridi, wanapigwa risasi. Kila wiki tunazika watoto. Tunataka kuambia William Ruto, hawa watoto umepanga every week unachukua kupeleka Russia, tunataka ukome na watoto wetu ulipeleka Russia 200,000 warejee nyumbani. Wacha wakuje hapa tukule tabu na hawa kuliko wauawe. Katiguo. Ati anasema vile Dr. Matiangi amesema ati sisi ni wajinga, ati hatuna akili. To some extent tunaelewa ni kwa nini anasema hivyo, kwa sababu sisi tulijua aliua watoto Kiambaa kwa kanisa na akina mama, si ndio? Tulijua, hakujua? Si tulijua? Lakini akakuja na Biblia akasema ameokoka, tukamwamini, ndio anasema hatuna akili. Akakuja akaambia sisi ati wheelbarrow inaweza fikisha sisi pahali tunataka kwenda, tukakubali, ndio anasema hatuna nini? Akili. Juzi amekuja kusema ati tunaenda Singapore, ati tukiamini anaona hatuna akili. William Ruto, tunataka tukuambie sisi tuko na akili, na utajua sisi tuko na akili tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, kura ikihesabiwa, ndio utajua sisi tuko na akili. Utajua sisi tuko na akili. Na mimi nikipitisha, sitaki kupitisha hapo, ndimwire andu aitu, ndamuthaitha tunyitane niguo, ndamuthaitha andu aitu tuteithanie kuingata kunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩ tũgũteithania? Wangapi tunasema tufukuze wasaliti ya jamii? Haya, asante. Wengine wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema tujipange vizuri na chama chetu cha DCP? Niĩ ndikwenda gũkĩria hau. Haya, sawa vijana, mimi najua. Na pia tunachaka tutoe nafasi hii tukiwa Nyandarua turute rambirambi nĩ ũndũ wa general witũ ũgwĩtwo Kĩambati wa Mau Mau. Athuri acio marũire wĩyathi marakuire matarĩ kĩndũ, nĩ wa kũrĩa Karau na nĩ arahurũkire, tuge pole, na nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ a Nyandarua na Mau Mau na ciana cia Mau Mau, na tuge tũkĩririkana General Kĩambati, ona Ruto ndangĩtũhota. Mũthũngũ arĩ gũkũ, arĩ na ndege, arĩ na bomu na nguruneti na mĩcinga. Mũgĩkũyũ arĩ na kabanga na wĩtĩkio wake na no ainũkire. Ona Ruto ena mĩcinga na bomu no akũinũka. Katiguo andũ aitũ, katiguo andũ aitũ. Na niseme ya mwisho nikimalizia, tulikuwa pale Othaya tukapigwa na Ruto ametumana na Murkomen, na Ruto amekataa hao askari kushtakiwa kwa sababu ni watu wake, na tumemwambia tutarudi kwa Inspector General tariki 16, na tunasema hiyo askari wasiposhtakiwa, sisi tutatangaza maandamano katika Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ndio Wakristo wote Kenya na watu wetu wote Kenya tuwaambie William Ruto, Hata kama tulikusamehea kwa kuua watoto na wamama Kiambaa, hata tukubalia wewe kuumiza wamama na watoto kanisani. Nĩguo andũ aitũ. Koguo niĩ ngwenda ndĩkĩrie hau njuge nĩ thengio mũno tondũ twĩna mũcemanio harĩa Njabi-inĩ nĩho tũgũthiĩ kwaria. Tuge nĩ twakena mũno Father, nĩ twakena mũno atumia a Shwa, nĩ twakena mũno CMA, nĩ twakena mũno andũ a kanitha ũyũ Catholic. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ mũrĩũka gũcera wa Mũnyoro? Nĩ mũrĩũka? Mũgoka rĩ? Mũgoka rĩ? Mũkarehwo nũ? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much, asanteni.